Mohamed Aziz Fakiri, katibu tawala wa wilaya ya Mbeya. Kwanza nishukuru kwa agizo la Mheshimiwa Waziri wa Ardhi juu ya kuja kufanya uthamini eneo hili la TARI Uyole kwenye eneo la eka 67 ambazo lina mgogoro kati ya wananchi na TARI. Lakini ni kutokana pia na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na Waziri wa Kilimo juu ya eneo hili sasa kurudi kwa TARI. Wale wananchi ambao wameingia, maelekezo ni kwamba sasa wakafanyiwe uthamini. Na sasa timu nzima ya uthamini iko hapa ikiongozwa na mthamini mkuu wa taifa, lakini pia kutoka idara ya ardhi, lakini pia wathamini kutoka mkoa. Generally viongozi wote tuko hapa na mimi namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbeya ndugu yetu Beno Malisa kwa ajili ya kujionea eneo na pia kuongea na wananchi kwa ajili ya kujiandaa na uthamini. Tayari tumeanzia ofisi ya kata kwa maana kwa mtendaji, tuliwaita wananchi ambao wako kwenye eneo hili la eka 67 kwa ajili ya kuwaandaa siku ya Jumatatu tuweze kuanza kuja kuwaona wao na kupima maeneo yao kwa ajili ya uthamini. Wako tayari ambao wamejitokeza kuanza kuchukua fomu na mwitikio ni mzuri, lakini tunaamini wataendelea kuchukua fomu kwa siku ya leo ya Jumamosi na Jumapili. Jumatatu tutakuta site kwa ajili ya kupata uthamini sasa wa mali na maeneo ambayo tayari wananchi hao wameuziwa au wanaishi au wamejenga ambayo yana mali zao. Kwa hiyo nafikiri Jumatatu zoezi litakuwa linaendelea. Pamoja na hilo, niendelee kuomba wananchi kwa dhamana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na uongozi ndani ya mkoa wa Mbeya, tunahitaji utulivu sana kwenye zoezi hili, kwa sababu tunachohitaji waendelee kujitokeza ili tuendelee kufanya uthamini kwenye hizo eka 67, waweze sasa kulipwa kwa wakati fedha zao na waweze kwenda kuishi maeneo mengine ili kupisha ili eneo la TARI waendelee na shughuli za kilimo. Ili eneo ni muhimu kwa shughuli hizo, ni eneo muhimu kwa shughuli za kitaifa, kwa sababu ni eneo la maandalizi ya mbegu, maandalizi ya kilimo. Hivyo ni vema watu wa TARI wakaendelea kulitumia, na serikali iko kwa moyo wa dhati kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake na sio vinginevyo. Na bahati nzuri hata nyinyi waandishi wa habari mmeona wananchi ambao tayari wameshaanza kujitokeza kuchukua fomu. Mimi niendelee kuambia karibuni ofisi za kata kwa ajili ya kuchukua fomu siku ya leo ya Jumamosi na Jumapili, lakini Jumatatu tukute site.
Wito wako ni nini kwa
Ina viongozi wake kuanzia ngazi ya chini, kwa maana ya mashina, watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata mpaka wilaya. Ni wasi wale ambao wanaonekana wengi wamenunua mwaka huu na mwaka jana. Hili eneo lilishakuwa na mgogoro na haukuwahi kwisha, lakini na sio chachi mgogoro. TARI waliwakaribisha wananchi kulima kwenye eneo la eka 67 kihistoria. Sasa hivi eneo lao wanalihitaji, hawa wanaonunua wanafanya makosa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wale ambao wamenunua hivi karibuni waje wafanyiwe uthamini. Ofisi iko wazi pale, ofisi ya mtendaji wa kata, wasiendelee kununua maeneo hayo kwa sababu ni maeneo mali ya TARI Uyole. Hivyo niendelee kuwasihi wasiendelee kufanya makosa kwa kununua maeneo katika eneo hili la TARI.